Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 80 aliamua kuingia kwenye hadithi ya kulipiza kisasi. Alitaka kufanyiwa upasuaji wa mwili mzima wa kubadilisha mwonekano ili aonekane kama msichana wa miaka 18. Lakini kabla ya upasuaji, alimuita adui yake mkubwa na kusema, "Nakuja hivi karibuni kwa ajili ya kulipiza kisasi." Lakini ukweli ni kuwa mwanamke huyu mzee hakuwa wa kawaida. Alikuwa bosi wa mafia aliyeogopwa sana. Kwa sababu tu mmoja wa watu wake aliiba pakiti mbili za tambi za papo kwa hapo, alimfanya anyongwe kwa mfuko wa plastiki. Lakini hakujua kuwa tawi lake zima la mafia lilikuwa linampangia usaliti. Wakati kiongozi wa divisheni nyingine alipoona kuwa ndiye pekee aliyebaki, walitoa bunduki zao. Lakini Lisa, ambaye tayari alitarajia usaliti, kwa utulivu aliinua mkono wake kutoa amri ya kufyatua risasi. Watu wake walicheka wakidhani amezeeka na kuwa kichaa. Lakini sekunde iliyofuata, vicheko vyao viligeuka kuwa hofu. Lisa alikuwa tayari ameweka wapiga risasi wataalamu juu ya kilima. Mara tu alipopeperusha mkono wake, wapiga risasi wote waliinua mashambulizi kwa wakati mmoja. Wafanyabiashara wote walikufa. Kisha Lisa alimwambia msaidizi wake, Jack, ahamishe dola bilioni 1 kwenye akaunti. Alidhani kila kitu kilikuwa kimeisha, lakini mara tu baada ya uhamisho huo alifikiria, Jack anajua mengi sana, lazima afe. Baadaye alipouona mwili wa Jack ukielea juu ya maji, alitabasamu kwa amani, lakini hakujua kuwa Jack tayari alijua angejaribu kumuua. Kwa hiyo wakati wa kuhamisha pesa, kwa siri alibadilisha U-Shield na kutuma dola bilioni 1 kwenye akaunti yake mwenyewe. Lisa alipata mshtuko wa kweli alipogundua kuwa Jack hakufa. Mwili uliokuwa unaelea ulikuwa ni ujanja tu. Jack alitoroka kwa gari. Mpango wake wa kutoroka ulikuwa wa akili sana. Ghafla, kompyuta yake ilitoa sauti ya ajabu. Lisa alikimbia kuelekea kwake. Kwa hofu, alivuta U-Shield na kuangalia salio la akaunti. Halikuwa na kitu. Aligundua kuwa Jack alikuwa amemdanganya. Aliapa kwamba hangemwacha aendelee kuishi. Lakini wakati huo, Jack alikuwa nchini South Korea akifanyiwa upasuaji wa mwili mzima wa kubadilisha mwonekano ili kujificha kutoka kwa Lisa. Sasa uso wake, sauti yake, hata umbo la mwili wake vilikuwa tofauti. Alikuwa amebadilika sana kiasi kwamba hata mama yake mwenyewe asingeweza kumtambua.